Tunawakaribisha wanafunzi wa Nashid, falyatafaddal mashkura. Nashid.
Kila la heri twawaombea, kwenu mahali kuendelea, na elimu zidi kutoa katika visiwa. Kila la heri twawaombea, kwenu mahali kuendelea, na elimu zidi kutoa katika visiwa. Mulianza moja mbili, leo mumefika mbali, elimu kuihubiri na mnasomesha kweli.
Watoto wazuri walotajika na mbali, kwa elimu mashuhuri, heshima na maadili.
Kila la heri twawaombea, kwenu mahali kuendelea, na elimu zidi kutoa katika visiwa. Kila la heri twawaombea, kwenu mahali kuendelea, na elimu zidi kutoa katika visiwa.
Hili mlofanya hakika ni jambo zuri, na hili popote tutasema siyo siri.
Mmetoa tena kwa vizuri, mmewaamsha watu wengi kweli.
Ndiyo nasi tumeungana mahali kuwapongeza kwa haya mnayofanya, kweli nyinyi mnaweza.
Mkupuo wa sita na saba kwa kweli umeboreka, tuliona zao jitihada za walimu zile kubwa sana.
Mwalimu Fatihu Wahid,
hongera ya kushukuru,
Anita Chowidi,
Sheikh Jabiri Mchana, English imefana,
Saidi Abdallah, Ikinigo imena,
na Maulidi Salum, akhlaki uko juu,
Sheikh Haji Hamisi, Arabu upo fasi,
na Ticha Huseni Amin, Psychology Ndongomi,
Na Ticha Machano Faki, Titi yetu mewafiki, Mwalimu Machano Kombo, Titi Bikola Kosomo. Kwa pamoja twawapongeza, hakika nyinyi mumeweza, mumeisambaza, hongereni sana.
Tunaendelea ama tunafuata kipengele cha nasaha. Nasaha mgeni rasmi sana. Ndugu mgeni rasmi, tunaendelea na salamu za wanafunzi, salamu za wanafunzi ambazo salamu hizo zinatoka kwa Ukhti Maimuna Shehe Kombo.
Salamu za wanafunzi kutoka kwa Ukhti Maimuna Shehe Kombo, falyatafadhala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuchunga kutuchunga ndani ya majumba yetu kwa ajili ya kufika sehemu hii adhimu kabisa, sehemu ambayo Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameridhia. Si kwa nguvu zetu wala si kwa ujanja wetu, isipokuwa ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alotuwezesha kufika hapa. Wapo wenzetu wengi ambao walikusudia kufika katika hadhara hii, lakini hawakufika kwa sababu Allah hakuwapa taufiki. Sisi tuliofika tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin, kumshukuru azza wa jalla. Mimi ni mwanafunzi wa miezi minne na jina langu ni Maimuna Sheha Kombo kutoka Madrasa Rashad Pwani Mchangani au Matemwe. Kwanza tunawashukuru walimu wetu wote wa Mahad ambao wamelitengeneza jambo hili ambalo ni adhima kabisa, kutuwezesha sisi kutotoa sehemu mbalimbali na kutuweka pamoja kwa malengo mbalimbali ya kuendesha dini yetu. Tunashukuru Mahad, Allah ipe nguvu na ushindi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kuinua dini yetu. Lakini pia tunashukuru wageni rasmi ambao leo hii wamefika kwetu kwa ajili ya kutupongeza na kuuona ushauri wetu wote sisi wanafunzi pamoja na walimu wetu ambao leo wapo hapa wamehudhuria. Tunashukuru, tunasema alhamdulillah. Ujumbe wetu wote wa mwanzo mpaka wa mwisho tunaomba muweze kushirika kwa pamoja na kuchukulia kwa hatua ya juu kabisa bila kitu chochote, ili dini iende mbele na isizubae. Mimi nitatoa nasaha kwa ajili ya wanafunzi wenzangu wote. Wanafunzi wapo wa miaka 4, miaka 2 na tupo sisi wa miezi 4, ikiwa kama nitakuwa sijakosea inshallah. Sababu wanafunzi wenzangu ya kukusanywa na kutolewa mbali, si kwamba hili tu limekuja bure bure, isipokuwa ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema kwamba tumeletwa hapa sisi kwa ajili ya kuja kujifunza, kwa ajili ya kuwa tuwe pamoja, na kwa ajili tusiwe mbali mbali, na pia kukusanishwa pamoja, na faliyatanafasil mutanafisun iweze kufanya kazi yake, washindane wenye kushindana kwa mambo ya kheri kama haya. Kwa hiyo sote tunatakiwa kwamba tuweze kuwa pamoja ili tuhakikishe jambo hili tulilokusanyiwa hapa lisiwe ndio mwanzo na likawa ndio mwisho. Tuweze kuwa pamoja, kukutana vyuo mbalimbali na kuiendesha dini hii, dini ambayo ndiyo tangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliopita nyuma ndio wanaoiinua, na walimu pamoja na wanafunzi wanaosomeshwa ndio wanaoipeleka dunia yetu hii mbele ikaweza kufika pahala pazuri. Kwa hiyo tunatakiwa kama wanafunzi wa kiume, mnatakiwa msimamie vizuri jambo hili la kusomesha, kwani nyinyi ndio marjalu ambao Allah amewasimamia, na asitokee vitendo vibaya kwa mwanafunzi yoyote tukaichafua dini yetu. Tuwe na nidhamu, tuwe na adabu na mipaka yote ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia kutuletea. Tusichafue dini, dini yetu ikaingia matope kwa ajili ya mambo mbalimbali ya utovu wa adabu wa kidunia. Kwa upande wa wanawake, sisi ndio mamama, na mama ndiye aliozaa mitume, manabii na wote waliotangulia. Tunatakiwa tusimame imara kwa kuweza kusimamia usimamizi mzima wa hii dunia, kwa sababu sisi ndiyo tuliozaa na sisi ni wahimili wakubwa wa kulea ulezi. Kwa hiyo lazima tuweze kulea wanafunzi na mababa nyumbani Na vitu vyote sisi ndiyo wasimamizi wakubwa. Kama ni walimu, tunatakiwa tuwe na heshima, tuwe na adabu, tuwe na nidhamu. Na kweli tumekuja hapa Mahad, tumefundishwa kitabu cha tabia njema. Ikiwa kama tutakuwa hatuna tabia njema, tutakuwa ule uwezo wa ualimu utatushinda na tutatoa sifa mbaya ambazo hazitokwenda mbele katika maadili yetu. Ni lazima tuweze kutoa sifa nzuri za ualimu ambazo za mshikamano, ambazo za kusikilizana, ambazo kila jambo liwe sahihi. Kama ni mama, tuweze kuulea ulezi huu kwa salama na amani, na tuende salama katika mtindo wetu huu ambao tumeletewa. Tusiwe wabishi wala tusiwe wazushi wa kupeleka mambo mbalimbali ya uzushi, dini tukairejesha nyuma. Dini ndiyo iliyosimamia dunia, na kama sio dini sasa hivi tungekuwa tushaangamia. Kwa inshallah taala, sina mengi wanafunzi wenzangu, na watakieni heri nyote na baraka, na kuanzia leo isiwe ndo tena imeisha, tumemalizana, isipokuwa tupendane, tushikamane na tukutane mbalimbali na kutembeleana katika vyuo ili tupate kupeana changamoto za masomo na kujua wewe unafanya nini, mwenzio anafanya nini, ili lako na langu likikutana, mwanafunzi tutampa changamoto na mwanafunzi atakuwa anaendelea vizuri, na tutazaa kizazi kilichokuwa bora na dini itaenda mbele. Tusiogope, sisi ndio waimara wakuu wa dini na sisi ndio ambao Mwenyezi Mungu ametushikilia, na Mungu amesema kama dini ameishikilia, na wapo viumbe ambao wameshikilia, na mpaka leo bado inashikiliwa dini ya Mwenyezi Mungu, ndio maana haijaanguka. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.